Katika video hii tunaanza kujifunza kuhusiana na ALJEBRA. ALJEBRA nini maana yake? Hebu tuangalie, angalia hii hesabu. Ulipokuwa darasa la kwanza ulijifunza labda kiboksi, kisanduku ongeza 3 sawa na 4. Kwamba tuweke namba gani kwenye kiboksi, jibu tukiongeza na 3 jibu itakuwa ni 4. Sawa? Hapa utaona kwamba ukiweka 1 ukiongeza na 3 unapata 4. Angalia hesabu nyingine, labda 5, ndio 5. 5 toa kisanduku sawa na 2. Je, kwenye kisanduku kuna namba gani? Hapa utaona kwamba 5 nitoe na 1, samani nitoe na 3 napata 2. Kwa kumbe thamani ya hicho kijumba ni 3. Kumbe hicho kisanduku au kijumba sawa na 3, kwamba nikiweka 3 napata 2. Yaani 5 toa 3 ni 2. Sasa ALJEBRA ni nini? Nini maana ALJEBRA? Nini maana yake? ALJEBRA tunasema kwamba hili ni tawi la HISABATI. Tawi la HISABATI ambalo hutumia namba na herufi. Hutumia namba na herufi. Mfano, nikisema labda 3 ongeza x sawa na 5. Hapa nimetumia namba na herufi hapa. Na hiyo x inawakilisha vitu mbalimbali. Hapo tunaona kwamba 3 ni namba na x ni herufi. Huu ni mfano wa ALJEBRA. Twende tutaelewana, twende pamoja. Mfano mwingine labda 2x ongeza 3 sawa na 0. Mwingine unaweza kaandikiwa 3a au 6b ongeza 3 sawa na 8. Hapo kuna namba, hizi ni herufi zote, yani x, a, b ni herufi. Sasa katika mada hii, katika video hii hususan, utajifunza vitu vifuatavyo. Utajifunza kuhusiana na sentensi za ALJEBRA, kwa sababu ALJEBRA ni vitu ama katika maisha yetu ya kila siku tunatumia ALJEBRA. Lakini utajifunza sentensi za ALJEBRA na pia utajifunza namna ya kurahisisha sentensi za ALJEBRA, kurahisisha sentensi za ALJEBRA. Haya maneno sentensi na kurahisisha. Sasa hizi sentensi za ALJEBRA zile ambazo zinakuwa zikiambatana na matendo ya kihisabati, kwamba utaweza kurahisisha sentensi za ALJEBRA kwa kutumia matendo ya HISABATI. Tunaposema matendo ya HISABATI, matendo ya HISABATI tunamaanisha kutoa, kuongeza, kuzidisha na kugawanya. Haya ndiyo matendo ya kihisabati. Sasa utaweza kurahisisha sentensi kwa kutumia hayo matendo. Kurahisisha sentensi za ALJEBRA. Hebu tuanze. Hapa nimesema sentensi za ALJEBRA. Nini maana yake? Nini maana ya sentensi za ALJEBRA? Ni rahisi sana. Tunaposema ALJEBRA, ALJEBRA tunatumia katika maisha ya kila siku. Mfano, nikupe mfano. Labda mfano katika familia tano kwa mfano. Labda tuwe tuna familia tano. Familia tano maana yake unazungumzia nyumba tano. Kama hizi hapa. Hizi ni familia za nyumba tano. Familia, kila nyumba maana yake na watu wake. Sasa kwenye hizi familia tano, tuseme kila familia ina kuku mmoja. Maana yake kila nyumba hapo na kuku mmoja. Sasa kwenye hizi familia Tumesema kila familia ziko tano na kila familia ina kuku mmoja mmoja. Sasa badala ya kuweka neno kuku, sisi tunaweza tukatumia herufi, yani K. Kwa hiyo hapa tukisema utafute jumla ya kuku, maana yake utaziongeza hizo K. Maana yake K, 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 maana yake sawa sana kusema K ongeza K ongeza K tena ongeza K, ambapo hapa maana yake ni kuku mmoja mmoja, yaani K maana yake sawa na kuku mmoja. Kwa hiyo moja K, hauna haja ya kuandika moja K, sawa sana kuandika 2K. Ukijumlisha hizo kuku unapata kuku tano, ambao sawa sana kusema 5K. Huo tayari hiyo ni ALJEBRA. Mfano wa pili. Mfano wa pili tuseme pia tuna nyumba zingine nne. Nikisema nyumba nne maana yake familia labda nne. Na hizi familia, kila familia labda katika familia hizi nne, kila familia tuchukulie labda wamefuga mbuzi. Yaani kila familia, kwa mfano familia ya kwanza ina mbuzi wawili, familia ya pili mbuzi watatu, familia ya nne mbuzi, familia ya tatu mbuzi wanne, na familia ya tatu inamiliki mbuzi wawili. Sasa hapa M ni herufi ambayo inawakilisha mbuzi. Kwa hiyo baada ya kuandika mbuzi wawili tunaweza kuandika 2M, 3M, 4M na 2M. Sasa tukizijumlisha hizi mbuzi tunaweza tukapata mbuzi wangapi? Hapa sasa na kusema 2M ongeza 3M ongeza 2M tena ongeza 4M. Tumechukulia familia ya mwisho ina mbuzi wanne. Kwa ukijumlisha hapo utapata 11M. Kumbe basi 11M yani mbuzi 11. Hii pia ni ALJEBRA tunatumia katika maisha yetu ya kila siku. Mfano mwingine, tuangalie mfano wa tatu. Katika familia labda hizo hizo familia nne. Hapa tuna familia nne tena. Kwenye hizi familia nne tuangalie kila familia au kila nyumba idadi ya watoto. Kwa mfano familia ya kwanza ina watoto wawili, ya pili watoto watatu, familia ya tatu ina watoto watatu, na familia ya nne ina watoto wanne. Sasa baada ya kuandika watoto unaweka W. Yaani 2W ongeza 3W ongeza 3W ongeza 4W. Utapata W ngapi? 2W ongeza 3W ongeza 3W ongeza 4W, ikiwa ni jumla ya watoto katika familia zote. Utapata, ukijumlisha utapata 12W, au sawa sana kusema watoto 12. W inawakilisha watoto. Umeona? Hivyo basi hapa familia ya kwanza labda ilikuwa na kuku wanne, tukasema 4K. Ya pili M tukasema ni mbuzi kwa 11M, alafu 12W tukimaanisha watoto. Umeona? 4K maana yake ni kuku, 11M labda mbuzi, 12W ni watoto. Sasa hizi hapa 4K, 11M, 12W huitwa mitajo. Mitajo hii huitwa mitajo, yaani 4K, 11M, 12W, hiyo tunaita mitajo. Mfano 4K tumesema K imesimama au inawakilisha kuku. 11M tumesema M ni M mbuzi. Baada ya kusema mbuzi 11, mtu mwingine anaweza kusema 11M. Baada ya kusema watoto 12, mwingine anasema 12W. Sasa hii narudia tena, tumesema inaitwa mitajo. 4K, 12W, 11M, hiyo ni mitajo. Sawa. Sasa kama 4K, huo mtajo 4K, sasa 4 hiyo Kialjebra inaitwa kizigeu, yani 4 inaitwa kizigeu. Na hiyo k kwa maana herufi hii huitwa kigeu, yani kigeu. Kwa hiyo kumbe basi kwenye mtajo labda 4k, k kwa maana ya herufi, 4 huitwa kizigeu kwa maana ya namba, na hii k huitwa kigeu. Kigeu maana yake namba inayobadilika, yani ni thamani inayobadilika badilika. Kwa katika mtajo 4 tumesema ni kizigeu na herufi kwa maana yake namba inakuwa kizigeu na herufi huitwa kigeu. Hebu tuone labda katika mtajo 11M 12W unafikiri vizigeu vya namba, hebu nitajie vizigeu na vigeu vya hii mitajo miwili, yani 12M na 12W. Jitahidi, unaweza ukasimamisha video ukafanya. Sasa kuna vitu vya kuzingatia, zingatia sana. Zingatia hapo, kuwa serious. Zingatia sana kwamba mtajo unaweza kuwa na vizigeu viwili pia. Unaweza ukawa kuwa na vizigeu viwili au zaidi. Kumbuka tumesema kizigeu ni herufi na kigeu, samani, tumesema mtajo unaweza kuwa na vigeu viwili. Kigeu ni herufi na kizigeu ni ile namba. Mfano 4KM, huu ni mtajo. Samani, 8KM, huu ni mtajo. 8KM. Sasa kizigeu ni 8. Tunasema 8 ni kizigeu cha K na M. 8 ni kizigeu cha K na M. Lakini K na M ni vigeu vya 8. Yaani K na M huitwa vizigeu vya 8. Kwa hiyo zingatia hilo. Hebu tuangalie mifano. Fanya hii mifano, unaweza ukasimamisha video ukafanya peke yako. Mfano labda unasema katika mitajo ifuatayo bainisha kigeu na kizigeu. Katika mifano ifuatayo bainisha kigeu na kizigeu. Mfano wa kwanza una 6A na mfano wa pili B una Y. Unaweza ukasimamisha video ukafanya peke yako. Hebu angalia majibu yake yatakuwaje. 6A, huu ni mtajo. 6A ni mtajo. A inawakilisha kitu fulani. Sasa hapa kigeu ni A, kizigeu ni 6. Katika huu mtajo, mtajo wa pili ni Y. Sasa hapa kuna mtego kidogo. Y ni mtajo. Je, kizigeu ni kipi na kigeu ni kipi? Hii ni Y. Nyuma ya Y maana yake kuna namba ni moja, ila kwa sababu ni moja huwa hatuiandiki. Kwa hiyo kumbe basi kigeu ni Y na kizigeu ni moja. Hapa nifafanue. Mara nyingi ukiona herufi mtajo una herufi peke yake, maana yake nyuma hiyo namba, nyuma hiyo herufi kuna namba moja. Kwa mfano kama ni Y ujue ni moja Y, lakini hizi kama ni X ujue ni moja X, lakini hizi moja huwa tuziandiki, tunahitaja herufi kama herufi. Mfano wa pili. Katika mfano wa pili ni muhimu sana kuzingatia. Unaweza ukasimamisha video ukafanya mwenyewe. Mfano huu unasema katika mitajo ifuatayo andika kigeu na kizigeu. A una 3PQ, B una 5 W Z. Majibu yake yatakuwa kama ifuatavyo. Hapa, hebu tuangalie. Mtajo 3PQ. Hapa vigeu ni P na Q. Kizigeu ni 3. Yaani hiyo namba ni kizigeu na hizo herufi ni vigeu. Mtajo wa pili ambapo mtajo hapo ulikuwa ni 5WZ. Vigeu ni W na Z. Kigeu ni 5. Samani, kizigeu ni 5. Kizigeu ni 5. Muhimu kuzingatia, tunasema muhimu kuzingatia sana, sentensi za aljebra zinaweza kuundwa na mitajo. Mfano, yani hiyo mitajo ukawa ni mtajo mmoja, labda 4K, 4M, 11W na kadhalika. Lakini namba B ni kwamba sentensi za aljebra zinaweza kuundwa na mitajo ikiunganishwa na matendo ya kihisabati. Hiyo pia huitwa mitajo. Mfano, labda una 3m ongeza m, huo ni mtajo. Labda 12w gawanya kwa 2n, labda una 6m zidisha kwa 3. Yote hii ni mitajo, ila ndani yake inajumuisha matendo ya kihisabati. Tumesema matendo ya kihisabati ni kugawanya, kutoa, kuzidisha na kujumlisha.